Karibu tena mtazamaji wa Gossip and Local. It's another beautiful Sunday. Pasaka inaenda vipi kwa upande wako sasa hivi? Unaweza pia kuzungumza na Gossip and Local saa hii kupitia presi ya maoni hapo down. Ndugu zangu Waislamu pia naaminia, najua mfungo unaenda safi tu au vipi vipi, na baraka kibao tunaendelea kuzivuna kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Leo ndio ile siku ambayo Paula nafikiri amekata kilimilimi baada ya kukutana na wifi, sijui tumuite hivyo au dada. Saa mimi nafikiri leo amedrop kwa wifi yake, licha ya maneno kibao ambayo yamekuwa yanazungumzwa hapa chini kwamba siku hizi Paula hayupo karibu na Zuchu, siku hizi Paula hayupo karibu na familia ya WCB, lakini ameamua kuwakata kilimilimi. And you know that kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii kutokea WCB ambao wanaongea sana na Rayvanny, and wamekuwa na ukaribu licha ya collab ambazo tumekuwa tukiziona zinafanya poa pia, lakini wana ukaribu kao fulani hivi hawa jamaa, yani wana life lao fulani hivi ambalo utagundua tu kwamba watu kuna vitu vingi wana mechi na huwa wanavizungumzia. Asa kuna video clip ambayo imetembea sana leo, kama umepata bahati ya kuiona kupitia Instagram, lakini inawezekana usielewe ni sehemu gani ambapo Paula alikuwa ameelekea siku hii ya leo akiwa na shosti yake and akiwa amevaa madela fulani vya kufanania kama anaenda kuliamsha popo hivi sehemu fulani. And Zuchu kawapokea vizuri sana na wauliza pia mmekula? Inabidi wale kwanza apate nguvu afu maisha mengine yaweze kuendelea. Asa Paula kilichompeleka nyumbani kwa Zuchu ni nini? Najua natamani pia kufahamu. And kuna jamaa anasema Paula bwana amezinguana na bi mkubwa wake Kajala, kwa hiyo ameamua kwenda kujituliza zake kwa Zuchu, yani kwa wifi yake. Alafu kuna jamaa mwingine akasema Paula ana stress za Rayvanny, Zuchu amemuita kumpa pole. Sio kesi wanangu, hayo ya kwenu. Kupitia Gossip and Local hapa nitakufahamisha pia machache ni kitu gani ambacho kimempeleka kwa Zuchu, lakini pia ni time gani ambapo Paula pia inawezekana akawa anaondoka Tanzania kuelekea school. Kwa nini mpaka sasa hivi yuko hapa Tanzania? Nafikiri watu wengi mnajiuliza, ameacha shule huyu mtoto au ndo ndoa inafuata? Na zile taarifa za ujauzito je, na vipi kuhusu kuachana na Rayvanny? Sawa, stay tuned, don't go anywhere. Inaitwa Gossip and Local. Make sure that umesubscribe hapo down, lakini pia ume turn on notification kengele. Hiyo ni rahisi ile kinomanoma sisi kwenda sawa. And believe me, hautakosa habari yoyote kutokea kwetu hapa mjengoni. From this time mimi nazungumza hapa. Fanya hivyo twende sawa. Pasaka pasaka hivyo au vipi vipi sawa. Okay, fresh tu. Sawa mwanangu, see you kile ambacho umezungumza. Rehema Abdalla. Paula, okay, sawa. Nafikiri kuna sehemu nitaka nianzie hapa ili niweke vitu fresh nisije kukurisha matango pole. Sawa, hii video clip ambayo umeiona kupitia mtandao wa Instagram inatembea sana. Watu wanajiuliza Paula kitu gani ambacho kimempeleka usiku huu nyumbani kwa Vanny Boy, kwa Zuchu kumlazi. Sawa, kuna kitu nilikuwa nakicheki hapa anaka kinanichanganya kidogo. Sawa, kitu ambacho kimempeleka Paula nyumbani kwa Zuchu tena usiku wa manane, inawezekana vipi hii? Asa kwanza hii taarifa kuaminishana eti kwamba bidada kafukuzwa nyumbani kwa mama yake mzazi ambaye ni Kajala, inabidi tuifute hii, si kweli kabisa. Story ni kwamba Paula kilichompeleka nyumbani kwa Zuchu ni ukaribu ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu. Ameamua tu kusqueeze, unajua, kutoka place moja kwenda sehemu nyingine, kuchange mazingira. Unajua kama juzi kati siku kadhaa ambazo zimepita hapa alikuwa ameelekea Zanzibar kwa ajili ya kupunguza mastress fulani hivi, unajua zile. And taarifa ambazo sisi tulikuwa tumezipata ni kwamba ni kama alikuwa amezinguana hivi na mjuba Vanny Boy, ni kama kuna vitu vilikuwa haviko sawa, though pia hatukuprove hii kwa sababu ilitakiwa pia tumpate Vanny Boy and tujue pia kwamba hii kweli au vipi, and tuweze pia kuprovia kwamba hawa watu hawako nomo, lakini taarifa za chini ni kwamba hiyo ndio kitu ambayo ilimpeleka kule Zanzibar. Lakini leo kuja nyumbani kwa Zuchu, wifi yake wa hiari, ni kwa ajili basi ya kuweka sawa akili na kuchange mazingira. Hakuna kitu kingine.
tofauti na hicho. Lakini kitu kingine ambacho nimekigundua, raia wengi mnadai kwamba bidada ni kama ameacha shule hivi, penzi limemchanganya. Kwenye hili halina ukweli kabisa, kwa sababu ambayo inamfanya mpaka sasa hivi Paula kuwepo TZA Tanzania ni hizi mambo za COVID. Ni COVID ambayo inaendelea huko ambako alikuwa anasoma nje, hii imemfanya aendelee kuwepo hapa Tanzania. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Lakini I think time ambapo itaruhusu yeye kurudi shule, basi mtaona atarudi shuleni. I think imekaa hivyo, na nitakuwa nimekupunguzia baadhi ya maswali ambayo umekuwa ukiziona Instagram. Raia wanajaji sana bwana, watu wanasingizia. And believe me, Paula hana tatizo kabisa na familia ya WCB, ndio maana amebaki bado kuwa nayo karibu sana. Sawa mwanangu, nimepitia phone yangu hapa, nimetizama ujumbe wako naona. Endeleeni kufanya hivyo kupitia Gossip and Local. Twende sawa. Penzi la Paula na Vanny Boy bado halijafa, wako pamoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hivyo tu, tuache kusikiliza kabisa maneno za wanadamu. Sinajua tena. Naitwa Samba, see you next time.